Huku msikiti ule kule ule huko. Kila watu wanaanza kuswalia huku, mashallah. Huku sehemu yote ni kibla. Maandalizi ya kufungulia hiyo magharibi. Na hapa watu wanagawa futari. Mashallah. Wapo nje kabisa Masjid Haram. Watu wameanzia huko kabisa. Msikiti uko kule chini kabisa. Mashallah. Mitaa Madina. Wakwa
Hiyo siwezi. Mimi nitakwenda siku nyingine.
Unachelewa msosi. Yaani ukifika dakika 2 hapo kwenye msosi.
Sijaelewa.
Yaani watu wanaweza kusali dakika 2 kushajaa. Unaweza kusali zima msosi hujaletwa. Kwa bora usalie huko karibu na sehemu ya msosi. Unaona watu
Ahla vipi? Kipara. Wewe chakula kiko wapi? Nimepunguza kidogo.
Elezea kidogo kidogo. Tuelezee kidogo.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Vipi hali zenu watazamaji wa TV zetu? Hapa ni sehemu ambayo tunapata chakula, kuna maduka inaitwa Burj Safwa, ni masoko na vyakula vinapatikana hapa. Sasa hivi tunaenda kule, ni sehemu ya kufuturia, tunapata wali mzuri unaitwa madhughut, unaweza kukaribia. Huwa tunaleta mahujaji wetu na mutamirini kupata vyakula kama hivyo, vyakula vizuri.
Tupe sifa kubwa hapa. Kwa nini watu wanakimbilia huku kabla ya swala?
Watu wanapenda kuja kwa sababu msikiti sasa hivi msikiti umeshajaa wote full, kila sehemu, hata chini kule ukiangalia msikiti umejaa, barabarani msikiti umejaa pia. Sasa watu wanakuja huku, wanakuja wanaona kama wanavyoangalia hivyo, wanakuja kufuturu huku na wanaswali hapa, kwa sababu jengo limeungana pia na nini na msikiti, wanaswali hapa hapa. Kwa hiyo vitu vinapatikana. Kwa tunaweza kuona mbele huku, unaona nani zilipo, watu wamekaa, wameshakaa tayari, wanataka kufanya nini, kufutari, wana maandalizi, yote ni maandalizi yani. Na hapa unapata madhubuti, unapata nini. Kwa hiyo tunawakaribisha sana mje na mje kufanya ibada ya umra. Ewe kijana mwenzangu, njoo tufanye pamoja. Sisi vijana wenzako tumeshafanya ibada ya umra, wewe unasubiri nini?
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.